Mimi nitakumbuka vitu vitatu. Kwanza, alikuwa mcha Mungu. Hata huyu Father Marino tulijuana hapo kwa nyumba akina Kano Maloba. Kila tukienda mafathers wamekuja kutembelea, hata ile kanisa kileleshwa, familia ya Maloba walihusika sana. Pili, alikuwa mpenda familia. Ukienda nyumbani kwao utaona watu wengi, unaambiwa huyu ni ndugu yangu, huyu ni cousin, huyu ni mtoto wako, wamejazana ndugu zake, watoto kutoka familia yake na familia ya Busiega, wote walikuwa wanakaa na yeye, anawaangalia kama watoto wake. Hapo nampa sifa sana. Tatu, alikuwa anapenda watu. Ukiona umati huu ulioko hapa ni dhahiri ya kuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Alihusika sana na mambo ya kanisa na mambo ya welfare, na alikuwa hakai.
Hakuna mahali ambaye nimesoma, najaribu kusoma hiyo kitabu, naona mtu alimfuata vizuri sana. Alikuwa ni Iron Lady, alijua ni nini anafanya. Brigadier ameongeza, Brigadier Boinnet ameongeza, kwa sababu sisi tulikuwa napata nafasi kwenda kumwona rais. Yeye akimwambiwa na rais tafuta so and so, anatutafuta kwa njia ya heshima. Anasema tafadhali, rais anakuhitaji na tunakuja. Hiyo ni mama ambaye alikuwa na heshima. Na baada ya yeye rais kustaafu na mimi pia kustaafu, tukafanya kazi na yeye kwa ofisi ya rais. Na kweli yeye ndiye alikuwa deep state. Aliweka mambo, hapana toa vitu ovyo ovyo.
Judy was quiet with an infectious smile, quiet but deep and reflective. Very kind. Na akitembea, anatembea pole pole, but with a serious purpose. Na kazi yake ilikuwa thara. Kifo chake is an irony. Ameleta marafiki wale tulikuwa tunakaa pamoja zamani tukifanya kazi, kukutana, kusalimiana. Ametuleta hema moja. Otherwise, in what other forum would Lee Njiru atakaa na Honorable Musalia Mudavadi, Amos wako, Siswila wako huyu, jeshi la mzee Kangumu, General Kibwana, General Sumbeiywo, Dana Meyo, namuona hapo nyuma, Pastor Wita, tulikuwa zamani akiwa ni vitu na wewe najua Brigadier Boinnet.
Tuko na Prime Cabinet Secretary anaitwa Musalia Mudavadi, na mimi nitawaambia kitu kimoja tu. Mnajua sisi hasa Waluhya, ng'ombe zikichungwa pale, ukionyesha wengine lazima yako iwe ndani. Yako ikiwa haiko ndani huwezi kuonyesha. Na sisi tuko na kiongozi wetu amepewa nafasi ya mkuu wa mawaziri, ni lazima tumpatie heshima, lazima tumpatie heshima, kwa maana asipopewa heshima na watu wake, watu wa nje watampatia heshima namna gani? Sijui mlirogwa. Wewe hujapata nafasi, ngojea election ikifika, simama, ukipata nafasi yako basi sawa. Lakini hapana kuwa ati sasa ukiamuka ni kupiga yule, na yeye ajali, hajasema, hajataja hata jina lako. Mimi nilikuwa mwanasiasa kwa miaka mingi, kwa maana niliheshimu wakubwa wangu. Sisi tulipokuwa katika cabinet ya Moi tukiwa Mawaziri kutoka Western, we never used to attack each other. Never. We respected each other and we must respect each other. Eh? Wewe fanya siasa, watu wako wengi dunia mzima. Ongea nao, watafuta kiti chako, but don't attack each other. Mimi ningeomba tupatie heshima Mheshimiwa Mudavadi. Tukiwa na matatizo tuende tumwambie, atupelekee mbele. Each community must have a leader. And that's why we are not even able to produce a leader. Because we are always attacking each other. We must line up ourselves behind one leader so that he can talk for us, but not keep on criticizing.
Lakini ni kusema ya kwamba si tunatambua Musalia, hakuna mtu mwingine tuko naye huko juu. Hata mimi nikitaka kuona the president, ingawa hata president amekuja kwangu mara nyingi, lakini saa hii nikitaka kumuona mimi napitia kwa huyu waziri, nataka kumuona na nitakuja kwako, kwa sababu sisi wazee si tunatembea watu watatu, huyu Kombo na mimi. Tutapanga tuje tukuone. We are supporting you. Hii mambo ya watu kuzungumza mambo yao, wacha wazungumze, lakini sisi tuko karibu na serikali, tuko karibu na wewe.
Kuhusu utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mungu amlaze mahali pema palipo wema, raha ya milele.
Marino waje mbele.
Na tafadhali tunamaliza. Hata yeye alijua Judy sana. Alafu AG ujitayarishe, alafu tutayarishe tuite.
Thereafter, when I sat down and looked through her spiritual life, I felt very comforted. And I told myself to found this association, and the many of us one another. Judy and her late husband have left a very there was a desk, a bench where her together. We have lost a great woman. We were very distraught as a function which I'm having next Saturday that she was coming to attend. And in her usual generosity, she was for heaven, because for sure that destiny must come at one day. Thank you so much.
Niingie nawe pamoja pamoja.
Mungu ameumba sisi, lakini akatuweka hapa akasema kwetu ni wapi?
Kwa wakati huu sasa tunaenda kwa Friends, na kama Joseph Muhindi yuko hapa
Kweli kabisa, mnavyoona ni mama alikuwa kipenzi cha wengi. Tumekuja hapa pia vile vile hapa, mama huyu alifanya kazi ya Mungu mpaka dakika yake ya mwisho.
Working together, we are a group of 10 people. The others couldn't make it. They had some funerals in Judy has been an inspiration to all of us. She was a very prayerful lady, very good.
Always having space in your life for others. In essence, you led by example, demonstrating what a
Now at this time I'm going to call upon Generals.
I think JB is the leader child, Abunuwas. So I think no wonder everybody knows JB. Recognition of the Attorney General Emeritus, Amos Wako, who is also my friend, control of State House at that time. And then somewhere along the way, the dynamics of State House is not as you can imagine. She had to move from